Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Ahmed Ali ameweza kuzungumzia mambo tofauti tofauti katika kikosi cha Simba, hususan usajili wa mchezaji Elie Mpanzu sambamba na usajili wa mchezaji Pacome Zouzoua. Fahamu Ahmed Ali siku ya leo alipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari. Miongoni mwa vitu ambavyo aliweza kuvizungumzia ni lini Elie Mpanzu ataanza kuitumikia klabu ya soka ya Simba mara baada ya nyota huyu kusajiliwa akitokea katika klabu ya soka ya AS Vita ya pale nchini ya DR Congo. Sasa fahamu siku ya leo Ahmed Ali ameweza kuthibitisha kwamba kuelekea katika dirisha dogo la usajili linalotarajiwa kufunguliwa mwezi Disemba mwaka 2024 tarehe 15, basi kwa upande mwingine dirisha la usajili likifunguliwa ndipo ambapo Elie Mpanzu atakapoweza kuingizwa katika system, yani kuweza kupewa vibali ama leseni ya kuitumikia klabu ya soka Simba. Kwa hiyo Elie Mpanzu ataanza kuonekana uwanjani mara baada ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa mwezi Disemba tarehe 15, na mchezaji huyu kwa sasa yupo kambini na wachezaji wenzake akiendelea na mazoezi kujifua na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo tunaona kuelekea katika mechi za hatua ya makundi kombe la shirikisho, Elie Mpanzu ataanza kuonekana akiitumikia klabu ya soka ya Simba, yani kucheza mechi rasmi zinazotambulika na klabu ya soka ya Simba sambamba na ligi kuu ya NBC, kwa sababu tayari jina lake litakuwa limeingizwa katika system. Lakini miongoni mwa vitu vingine ambavyo Ahmed Ali alipata kuvizungumzia siku ya leo, ameweza kuweka wazi nia ya klabu ya soka ya Simba kutaka kumsajili mchezaji Pacome Zouzoua kutokea katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Fahamu Pacome Zouzoua ni mchezaji kutokea katika taifa la Ivory Coast. Nyota huyu alisajiliwa na klabu ya soka Yanga akitokea ASEC Mimosas ya pale nchini Ivory Coast na kuweza kusaini kandarasi ya miaka miwili kuitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Sasa taarifa kutoka kwa Ahmed Ali ameweza kuthibitisha kwamba nyota Pacome Zouzoua anakwenda kumaliza mkataba na klabu ya soka ya Yanga na hatosaini mkataba mpya na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo kwa sasa Simba wanachokifanya, wanauangalia mwenendo wa nyota huyu, yani wanakiangalia kiwango chake, kama kitaridhisha basi Simba wataipambania saini yake, kwa sababu ikumbuke nyota huyu ana ofa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, ambapo ofa ndani ya Tanzania ni Yanga ambao nao pia wanataka kumpa mkataba mpya sambamba na mchezaji huyu vile vile ana ofa mezani iliyopo ndani ya klabu ya soka Simba, ambapo ikumbukwe nyota huyu Yanga Sports Club mpaka sasa walipofikia wao wanataka kumlipa milioni 25 kwa mwezi, lakini nyota huyu anataka kulipwa zaidi ya milioni 35 kwa mwezi. Kwa hiyo tunaona hapo ndipo ambapo Yanga wanapopishana kauli na mchezaji huyu Pacome Zouzoua. Kwa hiyo Simba wao wanachokifanya ni kuangalia mwenendo wa mchezaji huyu, kama atakuwa bora na atakuwa katika kile kiwango ambacho Simba watakipenda, basi moja kwa moja watamsajili mchezaji huyu. Kwa mujibu wa meneja Ahmed Ali ameweza kuyaweka hayo wazi siku ya leo wakati wa mahojiano ambayo ameweza kuyafanya akicharua vibaya klabu ya soka Yanga Sports Club kwa kuweza kupoteza mchezo wao wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Tabora United. Kwa hiyo tunaona Ahmed Ali amethibitisha kwamba Mpanzu ataanza kutumika tarehe 15 mwezi Disemba katika mechi rasmi ambazo Simba watakwenda kucheza, huku akiweka wazi zaidi kwamba Simba wanakiangalia kiwango cha mchezaji anaofahamika kwa jina la Pacome Zouzoua, kama kitakuwa bora basi watamsajili, lakini kwa sasa kiwango anachokionyesha kwa mujibu wa Ahmed Ali ni kwamba akipo katika ubora, kwa hiyo kuna uwezekano Simba wasimsajili kama ataendelea na kiwango hichi, lakini kama atakuwa bora zaidi Simba wataweza kujitosa kuwania saini yake. Nini maoni, nini mtazamo kwa hiki ambacho kimeweza kujiri siku ya leo ndani ya klabu ya soka Simba? Drop kwenye comment section kwa upande wako, je, Simba wamsajili mchezaji Pacome Zouzoua ama watemana naye? Toa maoni katika comment na tutakuja kuyasoma.